Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameweka katika nuru isiyoweza kukaribiwa wala kusogelewa na mwanadamu, kwani yeye Mwenyezi Mungu anaheshima hata milele na milele. Amin. Sala na salamu na maamkuzi zimfikie na kumwendea mtume wa umma huu, mtume aliyetumwa mwisho kuwa ni uongofu na rehma, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo kumekucha, na baada ya kuwa kumekucha, alhamdulillah, jana yake ama siku ya jana tulikuwa na kongamano ama hadhara ambayo kwamba iliweza kuwavutia wengi na wengi wakaweza kupenda Uislamu. Kwa hivyo alhamdulillah, leo nina baadhi ya ndugu zangu wawili ambao kwamba wametutembelea katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na lengo lao haswa ni kuweza kujiunga na dini hii ya Uislamu. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani ya kwamba anapompenda mtu kumfungulia kifua chake kuwa ni Muislamu, na mtu akiwa Muislamu anakuwa amefuata njia iliyo sawa kabisa, njia iliyonyoka. Kwa maana Mwenyezi Mungu amezungumza mwenyewe kwenye Qur'ani sura ya 6 aya 26 akisema, hakika Uislamu ndio njia ama Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Kwa hivyo tutakuwa na muda mfupi sana, kwa maana ili tuweze kuwapa ndugu zetu shahada ama kuweza kutulisha shahada, alafu kisha tutaweza kuendelea mbele. Kwa hivyo upande mmoja kwanza nitaanza na upande wangu kulia, namuona kuna kijana mdogo atufahamishe majina yake. Ndugu yangu, hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Muhammad Okoth Odhiambo.
Ndio. Kabla ya kusilimu unaitwa nani? Kabla ya kusilimu, kwa maana nafikiri ulisilimu jana kwenye mkutano, unaitwa nani?
Edwin Okoth Odhiambo.
Na uliposilimu unaitwa nani sasa hivi?
Muhammad Okoth Odhiambo.
Je, Bwana Muhammad Okoth Odhiambo, je, kilicho nini ambacho kwamba kimeweza kukuvutia wewe katika dini hii ya Uislamu?
Kitu kimenivutia kwa Uislamu ni mambo na kutaka kujua haswa Mungu ambaye tunamuomba ni yeye nani.
Asante sana. Huyo ni mmoja katika baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba tangu jana alichukua shahada, alisilimu jana kwenye muhadhara na leo amekuja kwenye msikiti kuweza kupata mafundisho inshallah. Kwa hivyo upande wangu wa pili na ndugu yangu hapa. Ndugu yangu, hujambo sana?
Sijambo kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Charles Onyango Otieno.
Waalaikum salam.
Charles Onyango Otieno.
Naam.
Sasa Bwana Charles Onyango Otieno, umeamua kusilimu?
Naam, nimeamua kusilimu na nimeamua kuchukua amri ya kujiunga na dini ya Kiislamu kwa sababu mimi mwenyewe ni uamuzi kutoka moyoni mwangu na nimeamua kusalimu amri ya Uislamu kabisa.
Asante sana, karibu sana. Umesema wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu, unasomea chuo gani?
Nasomea Siaya Institute of Technology, nafanya Crafting Science Laboratory Technology.
Asante sana ndugu yangu. Na kilichokuvutia wewe mpaka ukaamua kuwa katika imani, katika kujiunga na Uislamu, kwanza ulikuwa katika kanisa gani kabla ya kusilimu?
Kabla ya kusilimu nilikuwa naomba Katoliki, na jinsi ambavyo ni uaminifu kwa kila binadamu, kwa Ukristo hadi kwa Uislamu pia, tunamwamini Mungu yupo.
Asante sana. Kwa hivyo moja kwa moja sitapenda kuchukua muda mrefu, kwa maana pia vile vile tuko safarini. Kwa hivyo inshallah naomba nyote wawili, kwa maana mtaweka mkono kidole, mtaweka kidole chote kidole chenu hivi kila mmoja inshallah, alafu utatumia maiki moja pande hii, alafu pande hii natumia maiki nyingine inshallah. Sasa utakuwa unarudia haya maneno nyuma yangu. Semeni bismi
Bismi Lahi Rahman Rahim.
lahi rahmani rahim ashhadu alla ilaha illa Allah
Ashhadu alla ilaha illallah
wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad rasulu Lahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa
Hapana apasaye
kuabudiwa kwa haki
kwa haki ila Mungu mmoja tu,
ila Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
na Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Na Isa Yesu Ni mtumishi mwaminifu wa Mungu,
Na Isa Yesu Ni mtumishi mwaminifu
wa Mungu,
si mwana wa Mungu wala Mungu.
si mwana wa Mungu wala Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, shuhudia kuwa sisi tumeupokea Uislamu pasina kulazimishwa,
Ee Mwenyezi Mungu, shuhudia kuwa sisi tumeupokea Uislamu pasina kulazimishwa,
bali kwa kupenda kwa nafsi zetu.
bali kwa kupenda kwa nafsi zetu.
TAQBIR!
Allahu akbar.
TAQBIR!
Allahu akbar.
Ndugu yangu, sasa hivi umekuwa msafi, umekuwa ni Muislamu. Madhambi yako uliyofanya tangu miaka 20 iliyopita umesamehewa. Na nashukuru Mungu, wewe ni kijana wa university, kijana msomi, na sasa hivi nadhani unaenda kumaliza masomo yako. Na kuombea Mungu akujalie masomo yako umalize katika njia nzuri kabisa.
Amin.
Kitabu hii ambapo kwamba ni Encyclopedia Biblica, ambapo kwamba kitabu hii mimi nimetoa kabisa. TAQBIR!
Allahu akbar.
TAQBIR!
Allahu akbar.
Hii kitabu ambacho kwamba inaitwa Encyclopedia, ilikuwa imebaki na yangu moja, lakini nimesema kwa ajili wewe ni msomi, utazidi kumjua Mtume Muhammad. Yeye ndio mercy to the all world, yeye ndio mtume kwa ulimwengu wote. Inaitwa Encyclopedia, ambapo kwamba nimekupa hii zawadi, na nilikuwa na vitabu zingine, utanipigia simu nitakutumia inshallah. Katika majina ya Kiislamu unapenda kuitwa jina gani?
Katika majina ya Kiislamu mimi jina ambalo ningependa hata kama ni Hassan.
Hassan.
TAQBIR.
Allahu Akbar. Hassan jina nzuri kabisa. Hassan kabisa ni jina nzuri. Karibu katika Uislamu.
Asante.
Karibu katika Uislamu kabisa. Je, ungewahusia nini wale ndugu zako watakuwa wanakutazama pengine katika chaneli yetu? Ungependa kuwahusia nini kuhusu Uislamu? Unawaambia nini?
Wale ndugu zangu ambao wako katika dini ya Kiislamu, ningependa tu kuwaomba kwa moyo mkunjofu ili tuendelee kuwa na imani kwa Allah Mwenyezi yule ambaye aliyetuumba. Kila wakati tuende pale salim amri na tuombe tusamehe makosa yetu na tuishi ile maisha ambayo inafaa.
Asante sana, asante sana. Na kwa lugha ya Kimombo pengine, lugha ya Kimombo kwa maana unaona kweli mimi ni msomi kidogo, unaweza kuwahusia nini wale ambao kwamba bado hawajakuwa Waislamu na mguu mmoja uko nje ya Uislamu na mguu mwingine uko ndani uko nje. Ungependa kuwahusia nini na lugha ya Kimombo?
Okay. For those who are pretending to be Muslims and the other side they are still Christians, I will therefore just request you to stick into one denomination, have one faith to the existing one God. Don't try to mingle around with other people like you want to be a Muslim, you still want to be a Christian. Make one decision in your life, because any decision that you made while you are still alive in this world, that is what will be used to be judged against you.
Asante sana. Huyu ndugu yetu ambaye kwamba Hassan amesilimu. Jina lako nyumbani unaitwa nani?
Jina yangu ya nyumbani huwa ananiita Chali.
Tuachana Chali hiyo nyingine.
Wengine naitwanga Dadi.
Kuna hiyo Otieno, jambo umesema jina Kijaluo.
Kwa Kijaluo ya mila desturi ya Wajaluo wanajiita Otieno Onyango.
Sasa wewe utaitwa Hassan Otieno Onyango. Jina lako nyumbani haitoki. Hassan Otieno Saa yote kila mara katika hii msikiti mara tano kwa siku.
Onyango.
Ukisikia saa 7 njoo usali, saa 10 njoo usali. Haya mafundisho mengine mzee yuko hapa, Waislamu wako utaweza kufundishwa. Karibu sana.
Asante kabisa.
Basi ndugu yangu Bwana Muhammad, karibu katika Uislamu.
Asante sana.
Karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Uislamu ni kusoma, unaweza kusoma dini, ujue dini. Kama vile ni kijana bado kijana mdogo namna hii, unaweza kwenda madaris, ukasoma miaka 3, miaka 4, ukakuja imani yako imetengenezeka vizuri, ukawa hata kiongozi wa msikiti ama ukawa unafundisha watu katika hii dini.
Asante. Asante sana.
Karibu.
Asante.
Jisikie nyumbani kabisa.
Nimeshukuru.
Asante. Karibu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wa chaneli yetu ya Kweche Mpaka Dawa, hii ndio kazi ambayo kwamba Mungu ametupatia na kutukabidhi tuweze kufikisha ujumbe. Ndugu yangu leo amekuja asubuhi, aliahidi. Leo tulikuwa tutoke asubuhi mapema, lakini Mungu ametuweka mpaka sasa hivi. Kumaanisha kwamba tulikuwa tunakungoja, ulitoa ahadi ya kwamba jana utakuja msikiti, lakini umekuja. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.